Ni Adela Tilia kutoka Uholanzi na ni Wasafi Media. Nimekuambia Uholanzi kuna vitu vingi sana, na nikakwambia, nikakuahidi mtazamaji kwamba siwezi kurejea nyumbani bila kufika nyumbani, na nikizungumzia nyumbani nazungumzia ubalozi wa Tanzania nchini Uholanzi, na niko na mwenyeji wangu hapa Mheshimiwa Balozi Caroline Chipeta ambaye kiukweli nimefeel niko nyumbani. Kuna sehemu ukifika unasema kama kuna kitu hakijakaa sawa, lakini kwa mapokezi mazuri Mheshimiwa Balozi, nikushukuru na nikupongeze.
Karibu sana Adela.
Asante. Habari za hapa Uholanzi?
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Habari za nyumbani?
Nzuri sana, tunasema mashallah, hapa mambo mazuri.
Na si tuseme mashallah ama tunasema asante. Ya, tunafurahi sana kuwa na wewe.
Asante.
Habari za Wasafi Media?
Ndio, ni salama sana, tunawamisi, tumeamua kuwatembelea.
Mmefanya vema, mmefanya vema kwa sababu mkija basi mnapeleka salamu zetu nyumbani.
Ndio. Kabisa kabisa.
Karibu sana, jisikie nyumbani.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Ni Balozi Caroline Chipeta, balozi wa Tanzania nchini Uholanzi, ambaye leo nimebisha hodi hapa nikasema nizungumze naye kwa sababu kuna Watanzania wengi pia wako hapa Uholanzi, na yeye pia kama mwakilishi wetu hapa Uholanzi ana vitu vingi vya kuzungumza na wewe mtazamaji wa Wasafi Media, na wengi tunasema Uholanzi mambo ni bulbul.
Ni kweli mambo mazuri Uholanzi.
Ehe. Ya, unatunyima nini hapa?
Mambo mengi kama hivi sasa ubalozi unatayarisha event moja kubwa sana ya kuenzi utamaduni wa Tanzania.
Ndio. Ala. Wow.
Ubalozi unatayarisha shughuli hiyo kwa kushirikiana na diaspora ya Tanzania iliyopo hapa Uholanzi.
Ndio.
Shughuli hiyo itafanyika tarehe 10 mwezi Mei, kesho kutwa tu, tuna siku chache kuanzia sasa, ambayo pia itafanyika wakati tukiadhimisha miaka 61 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kesho kutwa. Wow, wow, wow.
Na imani utakuwa bado upo.
Nitakuwepo Mheshimiwa Balozi.
Karibu sana. Yeah. Kwa hiyo tunafanya maadhimisho ya siku ya utamaduni wa Mtanzania, itakuwa yanafanyika hapa Uholanzi, yakitayarishwa na ubalozi kwa kushirikiana na diaspora kwa mara ya pili sasa.
Wow.
Mara ya kwanza tulifanya maonyesho kama hayo mwaka 2023. Kwa kweli yalifana sana na tuliona impact ya namna tulivyotangaza utamaduni wa Mtanzania. Tukisema tunaadhimisha na kutangaza na kueneza utamaduni wa Mtanzania, tulikuwa na vikundi vya ngoma kutoka nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo tulicheza ngoma za Kitanzania zote. One group walikuwa hapa. Tulipika vyakula vya Kitanzania.
Wow.
Unajua vyakula vya Kitanzania vilivyo vizuri ambavyo vilipendwa sana. Tulionyesha mavazi ya Kitanzania, hususan vazi la kanga kwa mwanamke wa Kitanzania.
Ooh.
Tulieleza kanga maana yake nini kwa mwanamke wa Kitanzania na kanga inatumika wapi. Lakini pia si tu tuliishia matumizi ya kanga kwa mwanamke wa Kitanzania, tulieleza kwamba hata wanaume huvaa kanga.
Ala.
Asante.
Mashallah.
Aha. Kwa hiyo tuliadhimisha utamaduni wa Mtanzania kwa kweli kwa namna kubwa. Sherehe zile zilifana sana.
Okay.
Sasa tarehe 10 Mei tunafanya kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunafanya kikubwa kuliko tulichokifanya.
Wow. Okay.
Lengo kubwa kama ilivyokuwa awali ni kuwaleta Watanzania pamoja. Unajua jukumu moja la ubalozi ni pamoja na kuwaleta Watanzania wanaoishi katika nchi hizo pamoja ili kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi na maendeleo ya nchi yetu nyumbani, kama ambavyo serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Dr.
Okay. Ndio.
Samia Suluhu Hassan amekuwa akitusisitizia siku zote, hakuna Tanzania nyingine. Kwa hiyo tunachuma tuliko, tunapeleka Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee. Na ili kuweza kufanya hivyo basi, tunafanya kazi na taasisi mbalimbali kutoka nyumbani, taasisi za fedha ambazo zinakuja kueleza Watanzania huduma nzuri zinazotoa kwa ajili yao, huduma nzuri zinazowanufaisha Watanzania.
Ndio. Okay.
Lakini tutakuwepo na taasisi za uwekezaji. UTT atakuja kueleza ni namna gani wanaweza kuwekeza, lakini this time round tuna mwakilishi kutoka BOT Aje kuwaeleza Watanzania wanaoishi hapa Netherlands ni namna gani wanaweza kuwekeza kwa kutumia hati fungani.
Okay. Oh. Mm. Okay.
Fumba Investment kutoka Zanzibar atakuja kuwaeleza Watanzania na wengine pia wenye nia ya kuishi Zanzibar ni kwa namna gani wanaweza wakanunua nyumba Zanzibar wakiwa hapa Uholanzi.
Mm. Okay. Mm. Wow.
ZSSF pia itakuwepo kueleza huduma ambazo inazitoa kwa ajili ya diaspora.
Mm.
Kwa hiyo kwa kweli Uholanzi tumebahatika.
Wow. Wow.
Tutakuwa na wawakilishi kutoka uhamiaji pia.
Oh.
Yeah, kwa hiyo you can imagine sasa serikali inaleta watu hapa Uholanzi ili watu waweze kufanya maombi yao ya passport.
Mm. Okay.
Zamani ili uweze kufanya hivyo lazima usafiri kwenda nyumbani, lakini sasa huduma inawafuata ukiwa hapo hapo ulipo.
Mm. Mm. Ukiwa hapo hapo ulipo. Mm.
Kwa hiyo makubwa gani hayo? Zaidi ya hayo serikali inaweza kuwafanyia Watanzania wanaoishi hapa Netherlands.
Mm. Mm.
Lakini tutacheza ngoma sana na miziki ya Kitanzania sana na vyakula vya Kitanzania kama vyote.
Allah. Ehe, ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo Adela, usikose.
Siwezi kukosa Mheshimiwa Balozi, sababu nimekuja wakati mwafaka, kanga yangu ninayo na kijora changu cha Kimasai. Kwa hiyo mjiandae pia, kwa sababu sina shughuli ndogo.
Safi sana. Sawa sawa.
Eh.
Na Holanzi hapa Netherlands hatuna shughuli ndogo.
Okay.
Hatuna shughuli ndogo.
Nimeambiwa.
Umesikia?
Yes.
Basi tarajia mambo mazuri.
Kabisa. Na kwenye hiyo shughuli yetu kuna wageni waalikwa au ni sisi tu ambao ni Watanzania?
Na actually tunamwalika si Mtanzania peke yake.
Okay.
Sisi Watanzania ni wenyeji kwa sababu sisi tunatangaza na kuenzi utamaduni wetu.
Mhm. Sawa sawa.
Tunatangaza na kuenzi utamaduni wetu kwa sababu tunataka watu wengine waone Tanzania tunafanya nini, Tanzania tuna kitu gani.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaalika wa Dutch ambao ndio wenyeji wetu hapa, lakini tunawaalika watu wa mataifa mbalimbali wanaoishi hapa Netherlands wanakuja kujumuika na sisi.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo tunataraji wageni wengi. Alafu uzuri na bahati nyingine ya Netherlands, unajua tuko kama katikati ya Ulaya hivi.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi tunapokuwa na shughuli tunapata wenyeji, tunapata wageni kutoka nchi mbalimbali zinazotuzunguka.
Wageni kutoka mataifa. Okay.
Tunapata wageni kutoka Brussels, Ufaransa, Ujerumani, lakini jinsi ambavyo mambo yetu si madogo sisi hupata wageni kutoka Sweden pia na Denmark pia wanakuja.
Oh. Mm. Oh. Mhm.
The other time tulikuwa na Watanzania waliotoka Poland wakaja kushiriki nasi.
Wow. Mm.
Kwa hiyo mambo ni mazuri, mambo ni mazuri Adela.
Mambo ni mazuri kweli kweli. Mheshimiwa Balozi, umezungumza vizuri kwamba wanakuja pia mataifa mengine ambayo ni jirani. Kwa hapa Netherlands wewe unahudumia nchi ngapi?
Ubalozi wetu hapa Netherlands, kidiplomasia tunasema ni ubalozi wa uwili, lakini pia wa kimataifa.
Mm. Okay.
Kwa nchi tunahudumia ufalme wa Netherlands peke yake, lakini tunahudumia taasisi za kimataifa nne: Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ, Mfuko wa Mazao Duniani CFC na Shirika la Kudhibiti Matumizi ya Silaha za Kemikali OPCW.
Mhm. Mm. Mhm. Okay. Mm. Mm. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo nchi ni moja, lakini taasisi za kimataifa ni nne.
Mhm. Okay. Safi sana. Tuko na Balozi Caroline Chipeta, balozi wa Tanzania hapa nchini Uholanzi. Kuna tukio kubwa sana ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Umesikia hapa tutacheza ngoma kweli kweli, tutaonyesha Waholanzi namna ambavyo Watanzania tunaishi kuanzia kula, kucheza, burudani na maisha ya Kiswahili ambayo pia balozi yuko hapa kwa ajili ya kuweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Sana.
Natamani kufahamu Mheshimiwa Balozi, fursa ambazo zipo hapa kwa Mtanzania ambaye yuko kule ananitazama.
Adela, fursa zilizoko hapa Netherlands kama tu zilizoko nchi nyingine ni kubwa, lakini Netherlands ni washirika wetu wa maendeleo.
Mm. Ndio. Okay. Ndio.
Netherlands wanafanya sana masuala ya kilimo na wamewekeza sana nchini Tanzania kwenye masuala ya kilimo.
Oh. Mm. Mm.
Lakini Netherlands imepiga hatua sana kwenye masuala ya teknolojia.
Yeah.
Tanzania ina mengi sana ya kujifunza kwenye hilo.
Ndio. Mm.
Lakini Netherlands pia ni nchi ya kimkakati kwenye utalii kwa Tanzania.
Wow.
Tuna watalii wengi sana ambao wanatoka Netherlands kwenda Tanzania.
Mhm.
Kwanza pengine nikumbushe, Netherlands sio nchi kubwa sana.
Ndio.
Population ya Netherlands kufikia sasa ni takriban watu milioni 18, lakini uchumi wa Netherlands ni mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tukisema kwa mwaka 2024 watalii zaidi ya 37,000 wamekwenda kutembelea Tanzania kwa nchi ya watu milioni 18 ni wengi sana. Kwa hiyo tunajivunia kuwa kwenye nchi ambayo tunafanya nayo kazi kwa karibu sana.
Mtazamaji, umeipata hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Balozi, lakini natamani kufahamu Mheshimiwa Balozi, kwa sisi ambao tumefika hapa kwa mara ya kwanza na tukapata mapokezi mazuri kweli kweli kama haya ambayo umeweza kunipokea mimi, namna ambavyo wewe kama balozi mwakilishi wetu unavyoweza kushirikiana na diaspora ambao wako hapa.
Tunafanya kazi kwa karibu sana na diaspora.
Ndio.
Masuala mengi tunayoyafanya ya kitaifa tunawahusisha diaspora.
Ndio.
Kama ambavyo hili tukio tunalitayarisha sasa, tunafanya kazi na diaspora.
Yes.
Diaspora ni sehemu ya maandalizi.
Wow.
Kamati zilizoundwa zinaongozwa na diaspora. Diaspora ndio wana own hii shughuli. Kwa hiyo kwetu sisi diaspora ni sehemu yetu. Diaspora ni sehemu ya shughuli tunazozifanya. Diaspora ni wa thamani sana kwetu. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na diaspora.
Okay. Okay.
Na diaspora yoyote ambaye anafanya shughuli ambayo ya huduma ambayo ubalozi unahitaji, sisi humpa yeye kwanza hiyo kazi. Kwa hiyo vyakula vinavyopikwa ni vya diaspora, wapishi ni diaspora ndio wanaopika, wanaotuonyesha mavazi ni diaspora, wanaoshona nguo ni diaspora, wanaocheza ngoma ni diaspora, wanaotupigia muziki ni diaspora.
Okay. Wow.
Kwa hiyo hiyo nadhani itoshe kukuonyesha ni kwa namna gani ubalozi unafanya kazi na diaspora. Of course there are times kuna vitu ambavyo haviko kama vinavyotakikana kwenda, lakini generally kwa kweli mimi nawiwa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo unaweza kufanya kazi na diaspora.
Yeah. Okay.
Ubalozi unafanya kazi na diaspora kwa karibu sana.
Kuna mtu ambaye amehudhuria tamasha hili kwa mwaka jana na mwaka huu pengine yuko jirani hapo Ufaransa, Ubelgiji, anafikiria sijui niende nisiende. Mwaka huu kuna kitu gani cha ziada ambacho umekiongeza ambako mwaka jana kilikuwa hakipo?
Raha tu, unajua raha zinaongezeka pale ambapo kadiri mambo yanavyokwenda.
Ndio.
Nadhani aliyeona mwaka jana hawezi kujiuliza mwaka huu niende au nisiende. Atatamani kwenda asikose alichokiona mwaka jana, na ndio tunachokiona.
Okay.
Tunataraji kupata wageni kutoka kote huko. Binafsi mimi, acha wenzangu, napigiwa simu na wengi tu. Balozi, tumeona tangazo, tutakuja.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo tunawataraji na watakuwepo. Adela, utawaona.
Nitawaona na nitacheza nao, nitashuhudia, nitashuhudia, nitafurahi.
Utawaona. Utacheza nao. Nayokuambia utayashuhudia. Na utafurahi. Na utapata cha kutuelezea.
Yeah, of course, of course. Nikuahidi tu mtazamaji wa Wasafi Media ni kwamba nitakuwepo hapa na nitakupa live kupitia Wasafi yale yote ambayo yanaendelea hapa, kwa sababu tunakwambia sisi ndo Waswahili na Uswahili tunaujua. Kwa hiyo lazima tuonyeshe Wadachi, of course wana utamaduni wa kujivunia sana utamaduni wao, wana asili yao, lugha pia nimeona Kiingereza hakitumiki sana. Kwa hiyo na sisi itakuwa ni nafasi yetu ya kuwaonyesha kwamba yaliyomo yamo, hatuna masiara kwenye jambo letu.
Na hatuna masihara kweli, kwa sababu pamoja na mambo yote tunayofanya, unajua moja kati ya jukumu lingine la kwetu na ni kupitia mkakati wa serikali wa kueneza matumizi ya Kiswahili ndani na nje ya Tanzania.
Ndio. Naam. Ndio.
Sisi tunafanya sana. Hapa ubalozini tumeshakuwa na madarasa kadhaa. Tena tulifanya madarasa baada ya kupata wakufunzi kutoka BAKITA kuja hapa.
Okay. Oh.
Kwa hiyo hata wakati wa sherehe, wakati wa maadhimisho haya, tuna banda la Kiswahili.
Kiswahili. Okay.
Tuna mwalimu wa Kiswahili ambaye ni mkufunzi katika chuo kimoja hapa Netherlands.
Okay.
Lakini pia tuna Wadachi ambao wanaongea Kiswahili very fluent sana.
Yeah, nimewaona.
Kwa hiyo Kiswahili kinapendwa na sisi tunakieneza kwa nguvu zetu zote. Banda la Kiswahili litakuwepo, Waswahili utawaona na utawasikia wanaongea Kiswahili.
Lipo. Hamna fursa yoyote pengine nikabakia hapa nikafundisha fundisha na mimi Kiswahili kidogo?
Adela, baki. Tuna madarasa sisi hapa. Itakuwa vizuri. Itakuwa vizuri. Karibu sana Adela.
Okay. Asante sana. Mtazamaji wa Wasafi Media, niko ubalozi wa Uholanzi hapa Uholanzi, ubalozi wa Tanzania hapa Uholanzi, na ni Balozi wetu hapa ambaye ni mwenyeji wetu hapa, raha ya shughuli, tunakwambia shughuli kama mwanamke hayupo, shughuli haijafanyika. Sasa yuko mhusika mwenyewe, master mwenyewe anakaa mbele pale. Nimeambia unaingia mpaka jikoni.
Sana sana.
Ehe. Utawapikia nini siku ya chakula cha nyumbani? Pilau, biriani?
Pilau itakuwepo, biriani itakuwepo, ugali utakuwepo, mlenda utakuwepo, kisamvu kipo, samaki wa kukaanga atakuwepo, na samaki wa nazi pia atakuwepo, na dagaa yupo pia.
Ehe. Ugali, dona utakuwepo. Mashallah. Ay, watakuwepo.
Kwa hiyo chakula cha Kitanzania, wewe unachofikiria kile chakula kinachopikwa nyumbani, basi kitakuwepo.
Ndio. Itakuwepo.
Yeah.
Sina la ziada, nijiandae na kanga yangu na kijora changu cha Kimasai kwa ajili ya kukupa taarifa au kukupa kila ambacho kinaendelea hapa siku hii ambayo Mtanzania anaenda kuonyesha asili ya Mtanzania, maisha ya Kitanzania, Mtanzania ni nani, na Kiswahili kitatawala sana. Tategemea pia vitabu vitakuwepo pale. BAKITA nimeona bango kubwa sana liko mapokezi pale chini, kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Balozi anaifanya. Mimi nikushukuru, nikajiandae ndugu, maana umenisurprise. Nilikuwa sina mpango wa kuendelea kubaki. Tiketi yangu ilikuwa inaisha tarehe 6, imebidi niongeze ili niweze kuhudhuria.
Nimefurahi sana Adela, tutafurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Yes, yes. Amina.
Karibu sana, jisikie nyumbani kabisa.
Niko nyumbani. Yeah, niko nyumbani.
Yeah. Karibu tufurahi pamoja.
Asante.
Asante sana.
Balozi Caroline Chipeta ambaye ndio mwenyeji wetu hapa Uholanzi, kama alivyozungumza, mimi shughuli imeshaisha na nikwambie tu niko hapa kwa ajili ya kukuripotia kila kitu ambacho kitaendelea kwenye hii siku ambayo ni ya Mtanzania ambaye anaenda kuonyesha asili yake. Mheshimiwa Balozi, nikushukuru sana na nikupongeze kwa sababu nimeanza kuzungumza na vijana hapa, wasema Mheshimiwa Balozi ana miaka 2 tu, lakini mambo ni makubwa kweli kweli, tunatamani aendelee kukaa zaidi.
Nashukuru sana. Natafuta, nimewiwa.
Yes.
Nashukuru sana na kwa kweli na natekeleza majukumu yangu.
Ndio. Kabisa, kabisa.
Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu, tuendelee kufanya kazi kwa pamoja
Amina. Ndio.
kama tunavyoshauriwa, kama tunavyoelekezwa, kazi lazima iendelee.
Ndio. Ndio. Kazi iendelee. Na kwa sababu kazi iendelee kupitia Jana na Leo, Adela Tilia, nikurudishe studio za Wasafi Media kule ambapo matangazo yanaendelea, lakini kwambie tu bado niko sana Uholanzi na ikiwezekana nitarudi na Mdachi, maana mambo ni mazuri kweli kweli. Nikusihi tu uendelee kufuatilia matangazo yetu kupitia Wasafi Media, YouTube channel yetu Wasafi TV. Niko Uholanzi bado sana. Baba Levo, cool down. Bye bye.